Njaa lazima mzee, lazima watu wafe kwa njaa, kwa sura hii.
Kwa sura hii
Naitwa mimi Machite Mwaluko Mgulambwa. Mahindi haya mnayoyaona haya hivi yalivyozaa namna hii yanatakiwa kulishwa tena, kwa sababu kule tulikotoka tumeshindwa kuingia kwa wale Wamasai kwa sababu yani wana masilaha, wana kila kitu. Kwa unachosema kwamba Mheshimiwa Rais, tunakuomba haya mahindi yasiliwe, tunakuomba haya mahindi kama mnaonaje yataifishwe na serikali, yasiliwe na ng'ombe. Hindi kama hili, hebu liangalie mzee, hindi kama hili hapa kweli lije liliwe na ng'ombe? Jamani, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, hiki chakula ni chakula kikubwa. Hapa pana heka zaidi ya 200 zinaliwa, Wamasai wanakuja kulisha. Tunaomba jamani, ziko sekta nyingi ambazo hazina chakula, yako magereza, ziko sekta mbalimbali. Tunaomba serikali ije iwahi chakula hiki kizuie, kama sisi hatuna haki, kwa sababu sisi hatukulima, labda tumelima, tumeanza kulima mahindi yako hivi, yamekuwa mpaka yamezaa, yameshakuwa hindi kama hili mahindi. Chakula hiki kiko tayari hapa, kuna heka 200, kuna zaidi ya gunia 4,000. Tunaomba jamani, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, njoo okoe chakula hiki hapa, chakula hiki hapa. Njooni jamani, mwokoe. Kama kweli serikali inasema tulime, tulime tujiendeleze, mahindi haya hapa hayajaliwa, chakula kipo cha kutosha. Yaliyoliwa mengine yale, kama waandishi wa habari mlioona, yalikuwa makubwa kama hili mnavyoliona namna hii. Hili hindi jamani, chakula kimeshaiva tayari hiki. Haya yameshaiva, angalia. Angalia jamani.
Na shimo la mkuu wa wilaya kaja kuchimba jana, na mkuu wa wilaya kaja kuchimba mpaka jana
Tayari. Hii hapa. Naona jamani, mahindi yanaliwa haya jamani, ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba njoo kwa chakula hapa, bado kuna hekta nyingi zinatakiwa ziliwe.
Na anayeruhusu ni mkuu wa wilaya.
Na anayeruhusu ziliwe ni mkuu wa wilaya.
kaja jana kuchimba shimo mpaka
Tunaomba basi, hata kama tuwe tumekosea, tumelima wanavyodai wao, lakini hiki kimeshakuwa ni chakula tayari. Tunaomba jamani, hiki chakula kisiliwe na ng'ombe. Wamasai sasa hivi wanasema ng'ombe zao zinaitwa sharobalo kwa sababu ya kula mahindi. Wanasema zikila majani zinahalisha. Tunaomba Mheshimiwa Rais jamani, njoni. Waziri uliotuambia siku ile kwamba tuje turudi kwenye mashamba. Njaa lazima mzee, lazima watu wafe kwa njaa, kwa sura hii.
kwa sura hii.
Hizi ni heka zaidi ya 200 zimelishwa. Serikali imepoteza kipato hapa kikubwa.
Labda nitolee kwa jina naitwa Hussein Ramadhani Korongo. Kiukweli mimi ni mwenyeji wa Jungu, kitongoji cha Kona. Kwa kweli kwa sura hii ni sura ambayo tumevamiwa katika uhalisia, lakini uhalisia kamili nyenye mnaona huko mbele.